Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu insha Allah atakabalie amali zetu zote ambazo tumekuwa tukifanya katika mwezi huu insha Allah, na insha Allah tunatoa salamu zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, enyi wapenzi watukufu. Tukiendelea na vikao vyetu, kikao hiki cha 14 na kanuni ambayo tunazungumzia katika kanuni za fikra, yani katika maudhui yetu ya fikra na kanuni za kufikiria. Kikao hiki au kanuni hii ambayo ni ya 13 inasema ya kwamba haki au usichukulie ya kwamba kwa kuona wingi wa watu au wafuasi au wenye kuunga mkono jambo, yani kwamba wewe uko kwenye haki. Haki haiendi kwa kipimo cha wingi, inaenda kwa kuangalia haki yenyewe vile ilivyo, sio kwa quantity, bali ni kwa quality. Wingi usidanganyike. Kwenye Qur'ani pia inasema in tattabi akthara man fil ardh yudhilluka an sabilillah, yani mkifuata walio wengi katika watu basi watakupoteza kutoka kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitu ambacho mtu usifurahie na usione ya kwamba daima kwa kuwa watu ni wengi au wamekusanyika katika jambo, huenda ikawa wamekusanyika katika upotovu. Na hii inasema, tunaona hata aya pia, wa aktharuhum lilhaqi karihun, na walio wengi katika watu ni wenye kwa nini kuchukia na kuipinga haki. Kwa hivyo inahitajika tuangalie dalili zile zilizoko, na usione ya kwamba uko kwenye haki unapozungumza wewe. Kwa mfano, hata unapokuwa labda unazungumza mbele ya watu, umeona watu ni wengi wako nchini, wanakusikiliza, wanakupigia makofi, wanakuunga mkono, wanakufurahia, wana nini, wanakuonyesha ya kwamba wako pamoja, ati kwamba basi wewe, kwa hivyo kutokana na hiyo fikra zako zikakuonyesha ya kwamba basi uko kwenye haki. La, haki ni kitu tofauti nini na tofauti. I'rifil haqqa, kwanza ujue haki, ndio baada yake ndio uwajue wenye kuifuata haki. Lakini usiwajue watu kwanza alafu ndio uangalie haki, uipime haki kwa kuangalia wingi wa watu. La, unatakana haki yenyewe ndio ijue, alafu ndio hivyo baada yake ndio uweze kuifuata watu. Haki haiendi kulingana na wingi wa watu na idadi ya watu. Kwa hivyo usidanganyike na nini katika fikra. Tumia fikra yako, utafute haki, uichunguze na uweze kujua dalili zake, wala usiseme kwamba kwa vile hawa ni wengi basi kwa hivyo hawa ndio wenye nguvu, ndio wenye haki. Na hiyo ni kaida moja au kanuni moja nyingine ambayo tumemalizana naye. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.